Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, wawakilishi pekee wa hapa nazungumzia kimataifa. Hakuna timu Afrika Mashariki kwa sasa au Afrika Mashariki na Kati ambayo iko katika hatua ambao wako Simba Sport Club. Kwa hiyo Simba ndio wawakilishi pekee Afrika Mashariki na Kati kwa sasa hivi. Bana, mimi nimekusogezea kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambacho kimeandaliwa na kocha Fadlu Davids, kocha mkuu wa klabu ya Simba Sport Club, akiweza kutangaza kikosi cha majembe 11 ambacho kitashuka dimbani kuweza kuwavaa. Hapa nazungumzia si wengine bali ni Stellenbosch pale Durban, Afrika ya Kusini, ambako wako sasa hivi wakijiandaa na mchezo huo mkubwa kabisa. Kikosi kiko vipi? Kipo kama ifuatavyo, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba ukiwa umesubscribe na ukawa umebonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, taarifa kama hizi zinakuwa si sehemu ya wewe kutafuta, unakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta, kwa sababu unakuwa unapokea ujumbe ama notification inakwambia kwamba kuna taarifa mpya imetoka Star Media, nawe bila shaka unakuwa unaweza kuitizama wakati wowote popote pale unapokuwepo duniani, sio Tanzania, yani popote ukiwepo duniani, ukiwa na uhakika wa kuweza kupata internet, basi tu unakuwa na uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu. Fanya sasa hivi ili uwe miongoni mwa watu ambao wanufaika na jambo hili. Bana, karibu tuzungumze kuhusiana na hiki kikosi ambacho kimeandaliwa leo hii na kocha Fadlu Davids. Ameweka majembe kweli kweli, yani ni kwamba kikosi yani kimesheheni kweli kweli. Utakwenda kujua ni nani na nani, ila kwa kuanza kabisa tunaanzia pale ambako ndiko goli ambalo linalolindwa ambalo walilipata pale Zanzibar, wanalilinda ili kuweza kuongeza na mengine. Anayelilinda goli atakuwa ni Musa Pimpin Kamara, unafahamu ubora wake, mmoja kati ya magolikipa bora kwa sasa, unaweza kusema si tu hapa kwenye mashindano haya, lakini pia hata Tanzania kwa ubora wake ameendelea kudhihirisha hili hata kwa kuweza kujikusanyia clean sheet katika ligi kuu na hata katika mashindano haya anaendelea kuwa ni moja kati ya magolikipa bora kabisa. Endapo Simba ikifanikiwa kutoa ubingwa huu, basi unaweza kusema kwa sasa ndio golikipa bora katika zile top 5, lazima atakuwepo pale Musa Pimpin Kamara. Kazi yake kubwa leo hii ni kuhakikisha kwamba wanalilinda lango vizuri kabisa na kuweza kufanya majukumu yake vyema kabisa kwenye kuanzisha mipira kwa ustaarabu, namna kuweza kujilinda, namna kufanya save na kuwa makini na mashambulizi ambayo yanafanywa na klabu ya Stellenbosch. Kumbuka Stellenbosch atakuja amefunguka kweli kweli, kwa sababu si yuko nyumbani, atajitamba kwamba anahitaji kuweza kugeuza ubao, lakini Musa Pimpin Kamara kazi yake ni kubwa tu kutuliza hayo mashambulizi. Lakini katika upande sasa wa safu ya ulinzi wanaomlinda Musa Pimpin Kamara ni kina nani? Namba 2 ama beki namba 2 upande wa kulia anasimama Shomari Kapombe, unafahamu ubora wake, moja kati ya mabeki wa Kongo unaweza kusema na hivyo, na ni moja kati ya mabeki wa kujivunia kabisa. Ni Mtanzania, unaweza kusema kazi yake kubwa anayoipiga labda akatokea Kongo, labda akatokea Nigeria, lakini hapana, huyu ni Mtanzania ambaye ameendelea kuweza kukiwasha kweli kweli miaka na miaka, lakini ubora wake unazidi kuwa huko pale pale. Kazi yake kubwa ni kupandisha mashambulizi, kurudi kukava katika nafasi yake, lakini kuhakikisha kwamba ule upande wa namba 2 au uchochoro wa kupitia wapinzani, bali unakuwa ni kisiki kizito kweli kweli, mpaka wajiulize Stellenbosch kwa nini waliruhusu bao moja kule Zanzibar. Lakini katika upande wa beki namba 3 sasa unakutana na kapteni mwenyewe, hapa nazungumzia si mwingine bali ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Nafahamu kazi kubwa wanaifanya. Upande wa kushoto siku zote ndio upande ambao wa kuanzishia mashambulizi, na mashambulizi mengi yanaanzia upande wa Tshabalala kuelekea juu, ambako kazi yake kubwa ni kupandisha hayo mashambulizi na kurudi kukaa katika nafasi yake. Sambamba na hilo, utakwenda kushuhudia pia namna ambavyo huwa anafanya kukava nafasi yake, namna ambavyo huwa anakaba kweli kweli, mpaka unaweza kujiuliza ni hii huu mpira ama kuna kingine, lakini kazi kubwa anayefanya Tshabalala. Lakini katika upande wa safu ya katikati ya ulinzi, namba 4 anasimama Amza, unafahamu bora wake, moja kati ya mabeki ambao kujivunia, ameonyesha ubora mkubwa toka alipojiunga na kikosi cha Simba. Amekuwa ni moja kati ya msaada mkubwa kabisa katika eneo la katikati na ameendelea kuimarika kadiri siku ambavyo zinazidi kuenda na kuonyesha kwamba yeye Ni beki mzuri kabisa ambaye alicheza kimataifa na kuja kuichezea klabu ya Simba. Kwa hiyo ubora wake hauna upinzani katika hilo. Lakini katika upande wa beki namba 5, sasa hapa utakutana na Kalabu Chamu, moja kati ya mabeki visiki kweli kweli, wamekwenda hewani. Kazi kubwa ambayo waliipiga pale Zanzibar anatakiwa kuendelea kuionyesha katika mchezo huu. Chemalon Fondo tuliambiwa kwamba amepona, yuko vizuri, lakini kumbuka kwamba bado ndo ametoka kwenye majeraha, anapaswa kuweza kupata mechi zile ambazo hazina ushindani wa nguvu zaidi ili kuweza kutokumrudisha kwenye majeraha, kwa sababu unafahamu kwamba hii mechi ni tough kweli kweli. Kwa hiyo akirudi na akaguswa pale pale kwenye jeraha lake, basi bila shaka huenda akakosekana kabisa katika msimu huu. Lakini kwa hiyo yeye anatulia, hata kuwepo Chemalon, atakuwepo Chamu. Lakini katika upande wa safu ya saa kiungo inasimamiwa namba 6 na Yusuf Kagoma. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya vijana ambao wanapatikana Tanzania. Unaweza kusema kazi kubwa anayoifanya, labda akatokea Burkina Faso, labda akatokea Malawi ama Zambia, lakini namna ambavyo anatuliza mashambulizi pale katika eneo la kati, namna ambavyo anavuruga katikati pale, utakwenda kushuhudia kazi kubwa ambayo anaifanya Yusuf Kagoma, kijana tu kutoka Tanzania, lakini shughuli anayoitoa unaweza ukasema kweli hapa ni shughuli ya kimataifa. Lakini katika upande wa safu hapa anazungumzia hii ya kiungo, katika upande wa namba 7 utakutana na Kibu Dennis Mkandaji, moja kati ya mastriker ambao wanafunguka kweli kweli, wana kasi, wana mbio, wana maarifa, mashuti ndio sehemu zake. Kibu Dennis kazi yake kubwa tu ni kuhakikisha kwamba anakwenda kuiharibu ngome ya Stellenbosch na kuhakikisha kwamba wanaondoka na ushindi wa kuelekea fainali hiyo ambayo inasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Lakini katika upande wa namba 8 utakutana na si mwingine bali ni Fabrice Luamba Ngoma, miongoni mwa viungo bora kwelikweli. Pasi zake, namna ambavyo anafungua zile kodi za wapinzani, namna ambavyo anajiposition na namna ambavyo anajua kuisaidia timu pindi ambapo inapopoteza mali, yani mpira, basi utakwenda kushuhudia kazi kubwa ambayo anaipiga pale. Si mwingine bali unazungumzia mtu mzima Fabrice Luamba Ngoma. Lakini katika upande wa namba 9 utakutana na Dese Mukwala, miongoni mwa nyota ambao wameonekana kuaminika katika michezo hii ya mwisho mwisho, yani nazungumzia michezo ya fainali, kutokana na vile ambavyo mwalimu alimpatia nafasi na kuonyesha kwamba ana kitu cha ziada cha kuisaidia klabu ya Simba. Kwa hiyo Dese Mukwala atasimama katika eneo la namba 9 akiweza kupambana kuhakikisha kwamba klabu ya Simba inaondoka na ushindi, tena si wa lile goli moja bali kuongeza na lingine. Kwa hiyo atakuwepo Dese Mukwala katika eneo la ushambuliaji. Lakini katika upande wa namba 10 utakutana na Jean Charles Ahoua, miongoni mwa vijana ambao wanapatikana kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Bao lake aliloweza kuwatanguliza klabu ya Simba, hilo ndio linamfanya kuendelea kuaminika kwenye kikosi cha klabu ya Simba, japokuwa aliweza kufanya makosa katika mchezo uliopita kwa kuwanyima bao la pili, lakini akaweza kusema kwamba kuna kitu cha kuwafanyia wanasimba katika mchezo huu. Kwa hiyo amejipanga kweli kweli. Katika upande wa namba 11 utakutana na master mwenyewe, mkemikali si mwingine bali hapa nazungumzia Master Elie Mpanzu akiweza kuanza katika kikosi hiki. Hiki ndio kikosi cha klabu ya Simba kitakachomenyana dhidi ya Stellenbosch katika hatua ya nusu fainali mkondo wa pili katika kombe la shirikisho.